Kampeni ya chanjo kukabiliana na ugonjwa wa suluba kwa watoto wa tangu miezi 6 hadi 59 imezinduliwa rasmi katika eneo yote mbili ya afya ya Moba na ya Kansimba siku hii ya Jumanne Oktoba 29. Ndani mwa eneo ya afya ya Moba uzinduzi umefanyika mjini Kirungu katika mtaa wa Kapulo, na ndani mwa eneo ya afya ya Kansimba katika kijiji cha Karunja kilioko kwa karibu kilomita 15 kaskazini magharibi mwa mji wa Kirungu. Mbele ya uzinduzi, mlolongo wa gari na pikipiki umeandaliwa kwa kustua wakazi. Wakati wa uzinduzi, Daktari Jean Pierre Kitenge, mkuu mwangalizi wa eneo ya afya ya Moba, amefahamisha.
La zone de santé de Moba
Eneo ya afya ya Moba inasubiri kuwapa chanjo watoto 60,507 wenye umri wa miezi 6 hadi 59.
59 mois.
Upande mwingine, daktari mkuu mwangalizi wa eneo ya afya ya Kansimba, Jano Okitakoi.
Par rapport à la population totale, c'est que tunachunga au moins kuvacciner watoto 30 737 enfants ndio tunapaswa kuwavacciner contre rougeole mwi campagne tuko tunafanya.
Administrator wa tarafa Mumbere Kagen Dudie ameitisha wazazi wote kuwapeleka watoto wao kupata chanjo na kuwataka viongozi wa kijamii kuingilia kati uhamasishaji ili kufaulu kampeni hiyo.
Tunawaomba wazazi wote tuweze tuwapeleke watoto wetu wote wapate hiyo chanjo ya kupiganisha magonjwa ya suluba ndani ya mgini yetu.
Kampeni hiyo iliandaliwa na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, itafanyika muda wa siku 5. Nikiripoti kwa niaba ya Star Extension Media, Isidoro Kashulo kutoka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati.